Ni swali langu kwa taifa.
Ndugu yangu, hivi leo kwenye swali letu la taifa, mambo ambayo nataka tuangazie ni ile mambo ya kunona nona, ile ambayo inaitwa ni obesity.
Ehe. Obesity.
Haya ni magonjwa, ukiangalia ni ugonjwa ambao upo, lakini unapoangalia, hatutaki tuangalie ati mambo na body shaming.
Uh-huh.
We want to look at obesity as a disease.
Obesity as a disease.
Unajua obesity?
Uh-huh.
Unaijua vizuri obesity?
Kugrow, yeah, kukua mkubwa, kuwa pumpum.
Hivi tu you au manage mwili nini nini, wewe unaacha mwili na kubeba.
Mm. Mhm.
You know sometimes I wonder how people, mtu anapoanza kula na kula ni kama dunia inaisha.
Mhm. Mm.
Unaona?
Uh-huh.
Mtu anakula ni kama dunia inaisha.
Like it's the end of, ni kama hata kula tena.
Hata ikula tena, unaona? Na ukiangalia kuna watu wengine nao mwili wao ukigusa tu chakula, ha, na unanona pa. Unaona? Kuna watu kama hao. But now so wananona tu, lakini kuna wengine nao inaeleweka ni kimwili ndugu yangu.
Au si watu kula sana lakini wananona tu. Mhm.
Lakini kuna wale sasa ukiangalia, yani yao ni kukula kula, ule kunona ni unaona mwili. Unaona chakula tu, kukula tu na umanage mwili.
Constant eating, kukula tu every time tu anakula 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 anakula.
Leo nilikuwa napitia gazeti la The Standard na kuna makala maalum ambayo ilikuwa inaangaziwa na nilikuwa ni kitu ambacho kidogo watu wanasema, oh, mimi sitaki kunona because of body shaming.
Uh-huh. Mhm.
But no one is talking about I want to get rid of inaitwaje, obesity because of health reasons. No one is talking about health reasons when it comes to getting rid of obesity. No one. Na ukiangalia sahii watu wengi sana wanaumia kwa taifa la Kenya kutokana na obesity.
Mhm. Mhm.
Ukiangalia ile taarifa ambayo imechapishwa pale, watu wengi wanaumia sana, ndugu yangu Chuski,
Naam. Out of obesity.
out of obesity. Na hiyo tena inachangiwa na nini? You know, this time round we are living in a world ambao watu ni Netflix and chill.
True.
Unaona?
Kukaa tu chini.
Kukula tu, unatoka job, mimi kama nimetoka hapa kazini, nimekaa, natoka kwa nyumba, Netflix and chill, kuwatch watch cinema nini na nini, nakula tena, kesho ni report. Imekuwa ni kama trend. Ama kama sio hivyo, kuna kitu ambacho inaitwa mitandao ya kijamii, social media.
Mhm.
Wakenya wakiboeka wanatafuta meme lords, status
Ni kukaa tu chini, kuangalia tu status the whole time.
nini nini, the time you waste there. Unajua mtu akona
Mtu anachukua 6 hours kukaa tu kwa social media.
kwa social media
Anaamkia anachukua tu simu kukaa tu pale.
ako tu pale pale. Na ukiangalia pale kukula na kula, unajua kwanza kitu inaitwa movie, mtu kukula tu, unaonanga tu haiishi.
Mm. The whole time tu anakula.
Unakula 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 unakula, ndugu yangu. Na kuna mtu alikuwa ananiambia hivi, you know Netflix ile subscription ambayo unalipia ile si cost.
Yeah. Mhm.
Cost yake ni time ambayo inakuwestia, ambayo kidogo ungekuwa unapiga mazoezi. Ukiangalia kama ni social medias, haitakwambia tu yo cost yake ni kununua bundles. Cost yake ni ile time ambayo inakuwestia, ambayo kidogo vile vile ungepiga mazoezi. Hatusemi hizi vitu ni mbaya, ni nzuri kwa maisha, lazima yawe kwa maisha ndugu yangu, lakini ikiwa kuna vipimo ni nzuri. Lakini tunataka tuangalie mbona Wakenya tupendi mazoezi, lakini tunapenda hii vitu ambavyo kidogo vina consume much of our time.
Mhm.
Watu tunapenda zinaitwaje fast foods.
Fast food, mtu anapenda kwenda Kentucky ile ya KFC tu, mtu anapenda sijui kwenda wapi, vitu chakula, unakula chakula yani zile yenye wewe hutaki kupatie kazi. Hautaki kupatie kazi. Na hata si watu wanakula vitu expensive. Kuna watu Ben, kuna wenye wako age yetu na pia wako tu kama sisi na kazi yao ni kukula tu bajia the whole time tu, chips, chipo, kuku the whole time tu, na si kuku ati atengeneza ama nini, ni tamu, tukatae.
Chipo chipo. Na tukatai ni vyakula ambao ni vizuri ndugu yangu, hata mimi nazipenda, lakini vipimo vyake. Ama kama unaweza kula ndugu yangu, piga mazoezi.
Mhm.
Unajua nilikuwa naangalia Wakenya wengi wapendi mazoezi sana. Yale ambayo inakuanga tu labda upige 10 minutes kwa nyumba, ama ukitoka nje labda toka hapo kimbia hadi huko. Hadi mimi naambianga marafiki zangu saa 12 tutoke twende tutembee. Unajua ile nature walk.
Nature walk, kutembea tu,
Just a nature walk. Yaani unanyorosha misuli. Hiyo ni zoezi.
ustretch.
Si lazima tuende ukimbia mubebe mawe ama uende ubebe vyuma kwa gym. No, yale mazoezi tu kidogo. Unanga hata asubuhi ukiamka watu wengi wanarauka. Kama unatazama TV, unaamka asubuhi kuna mwanamke ameamka na chupa ya maji anang'ang'ana nayo. Using those simple things ambazo uko nazo kwa nyumba kufanyia mazoezi. And that's why we will get rid of obesity. Na si lazima ukuwe umenona ndio ukuwe ati ni obesity ndugu yangu.
Mhm.
It's hata no matter how fit you are, lazima ukuwe na manage mwili wako ndio ukuwe na run sambamba. Unaona? Afya ikuwe vizuri. So kwa wale ambao wananitazama, kwa wale ambao wananisikiza, nawaambia hivi, make sure you manage your body. Obesity is not a good thing. Watu wengi wanaangamia, watu wengi wanakuwa body shamed, lakini hivi leo tunataka tuangalie mambo na health wise.
Mhm.
How are you managing your body? Vyakula ambavyo unavikula ni vya nutrition.